Uhuru Kenyatta, wacha kutanganya Wakenya. Wacha kutanganya Wakenya. Your deputy president Ruto alienda Kisumu Kondele akapigwa mawe mbaya zaidi, magari yake ikaharibika kabisa. Au kusema au kuongea juu ya hiyo kitu, sababu you hate this man. Unachukia Ruto for nothing, sababu anajua siri yako yote ya wizi vile umeiba, eh? Au kutetea au kuongea, eh? Naibu wa rais alipigwa mawe Kondele na Wajaluo. Saa hiyo nakuja kusema wewe ndio unawaonya Wakenya, wewe ndio unaleta vita Kenya hii, wewe ndio una incite Wakenya wapigane. A president, a sitting president, kuongea maneno chafu ati huyu mzee angeuawa angeleta vita, mawe ilipigwa. Hiyo mawe ukiangalia tunajua hata gari yenyewe urushe mawe windshield ita crack, haitengenezi simo hivyo, imechongwa shingo imechomwa hii imechongwa hivi, ukirusha mawe haingii ndani, inapomoa windshield, ina crack. Hii ni tunajua, hii ni plani yako kabisa. 2008 tunajua huko Naivasha watu walikufa sana, hatutaki kuongea hiyo. Wajaluo walikuwa circumcised na kurudi knives. Nani aliplan? Ni wewe, master plan. Ni wewe kabisa. Uhuru Kenyatta, tunakujua ukora yako. Hiyo ndege hiyo shime imepomolewa ni kutoka ndani. Ukirusha tu windshield mawe ita crack all over. Hakuna crack. Mnatanganya Wakenya hapa. Sympathy votes, wewe Uhuru Kenyatta. Mtu mkora. Conman. Wewe ni mtu mkora sana Uhuru Kenyatta, sijaona hivyo. Na wale watu wa Raila, kama mnatafuta kura, wacha kusema naibu wa rais ni mwizi. Ila mwizi tunajua ni huyu Simbiri Nyamoibi Okembo. Ni Uhuru Kenyatta ndio mwizi hatari. Kwacha kuharibia mwingine ati ndio mpewe kura. Tuliona huko Green Stadium 2000, 2017 chama cha mashinani Green Stadium Bomet, watu wanakuja wengi, lakini wakati wa kupiga kura Raila alipata zero. So hata hapa pengine ni zero. Hata ukienda huko kwa watu wa Rift Valley, wawe wa Turkana, wao West Pokot, watapigia Ruto kura. I Kasmo Kipchumba Choy. I approve this message. Thank you.